Samaki we samaki, samaki kwa ubwabwa, ugali watoto wanaleta zogo.
Unajua nyinyi sasa hivi ndio mnasababisha umeme unakatika mara kwa mara, sababu hamna furaha, timu yenu haipati matokeo yale ambayo sisi tunayapata. Shida yenu ni moja, mnataka kuiga mpira wa Yanga, nyinyi hamuwezi. Na sasa nikupe kitu leo kinaitwa 1 kwa 10, unakijua?
Mimi nakijua 1 kwa 10 maana yake chama mmoja sasa wachezaji 10 wa Yanga.
Ah, wewe unaona akili zako sio hivyo. Maana yake ni kwamba fainali aliyofika Yanga ya kimataifa moja sawa sawa na robo fainali 10 za Simba.
Samaki kwa ubwabwa,
Ah, hiyo sio 1 kwa 10. 1 kwa 10 naokupa mimi sasa.
watoto ugali wanaleta zogo.
Shabiki mmoja wa Yanga sawa sawa na mashabiki 10 wa Simba. Hiyo ndio 1 kwa 10. Moja, sikia, 1 kwa 10. Ah, sikiza, sikia. Sikia, hebu sikia, sikia, sikia.
Hebu nyie subirini, subirini kwanza, mbona mwanitia zogo kichwani?
Hujaelewa hiyo sio
Maana mimi nimetoka zangu baharini kuvua samaki, nikataka niuze samaki wangu pale, lakini eti mmoja ananiambia ni moja, yani moja ni sawa na 10. Sasa inawezekana.
ndio hiyo 1 kwa 10.
Sasa nakuja hapa, wewe wasema mchezaji wako mmoja ni sawa na mchezaji 10 wako wewe, na wewe wasema mchezaji wako mmoja ni sawa na wa 10 wa huyu.
Hiyo ndio 1 kwa 10 sasa.
Sasa moja ni sawa na 10, inawezekanaje?
Inawezekana.
Ha, inawezekanaje? Ah, nyie mwanchanganya bwana, siwawezi nyie.
Ngoja.
Bora mimi nikauze samaki wangu tu.
Wewe nenda.
Samaki, samaki kwa ubwabwa.
Umesikia? Moja ya 10.
Watoto ugali wanaleta zogo. We samaki, samaki kwa ubwabwa.
Unatakiwa kufahamu, umeandikwa. Hii ni protokoli, yani protokoli litifaqi bishani takwini al-aimma al-murshidin wal-murshidat baina ma'had Muhammadin as-Sadis litakwini al-aimma al-murshidin wal-murshidat wa riasa far'i muassasat Muhammad as-Sadis lilulama al-afariqa bijumhuriyati Tanzania. Hii inaelezea habari ya Memorandum of Understanding ambayo tumefanya baina yetu sisi na chuo hiki cha Mahad Muhammad Sadis, chuo cha Muhammad wa sita cha kuwajengea uwezo na kuwapa ilmu maimamu ambao ni viongozi wanaume na viongozi wanawake, na usimamizi wa tawi la taasisi ya Muhammad wa sita la wanazuoni wa Afrika lililoko hapa Tanzania katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Na tumetilia na saini kama mnavyoona hapa. Haya ndio mambo muhimu nyinyi kuyajua. Mtaona sehemu hii hapa, sehemu ya chini hapo mtaona namna ambavyo tumetiliana saini ya huu mkataba kwamba ni jambo lililokuwa madhubuti lisilokuwa la ovyo ovyo, ni jambo ambalo ni madhubuti. Mashehe zetu, maimamu wetu tutawapeleka kule kwenda kusoma. Na nimelilia sana mimi jambo hili kwa sababu nilikuwa nawaona watu wa nchi za magharibi wao ndio wamejaa kule katika chuo hiki, lakini sisi huko Afrika Mashariki hakuna hata mtu mmoja. Mimi nina tabia nikienda mahali huwa nafanya utafiti. Baadaye tulipoomba kwamba na sisi tujaliwe kupata jambo hili, na kwa bahati halitolewi na mtu yoyote, linatolewa na mfalme mwenyewe. Kwa hiyo mfalme ndiye aliyesema kwamba Tanzania wapate mufti aje achukue hizo nafasi kwa ajili ya maimamu wake na mashekhe zake waje wajengewe uwezo. Kwa hiyo tumepata kama ulivyoona hapa. Upande wa kulia ni mudir Mahad Muhammadin Sadis litakwini al-aimma al-murshidin wal-murshidat, aitwa Abdussalam al-Azhari. Abdussalam al-Azhari huyu ndio mkuu wa chuo. Na hapa utaona nimetia mimi saini kama rais far'i muassasa Muhammadin Sadis lilulama al-afariqa bi Jumhuriyati Tanzania wa mufti Jumhuriyati Tanzania al-Ittihadiyya Sheikh Abubakar Zubair bin Ali Mbwana, kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo ni jambo la kisawasawa, sio jambo la kubabaisha babaisha. Na kwa ajili hiyo sasa kutakuwa na utaratibu ambao utasimamiwa hapa Namna ya kuwakusanya hao maimamu wenye sifa za kwenda kusoma katika chuo hicho, na mashekhe zetu wako hapa hapa, na Shekhe Musa Hemed bin Juma hapa, na Shekhe Chizenga, hapa na Shekhe Ali Ngeruko, tunao wajumbe wa Baraza la Ulama Shekhe Ali Mkogore, tunaye Shekhe Jongo Hamid Masudi na wengine wakina Shekhe Isa na wengine vijana wetu ambao wataingia katika taratibu za kushirikiana na wanawazuoni na wataalamu watakaokuja tangu tarehe 29 mwezi huu, watakuja hapa nchini, na tarehe 3 na tarehe 2 na 3, tarehe 2 na 3 ndio kutakuwa na huo mukabala, kutakuwa na hiyo interview ambayo watafanyiwa maimamu zetu, na sharti litazungumzwa kipindi hicho, lakini kwa ufupi ni kuwa na uwezo angalau kidogo tu wa kujua lugha ya Kiarabu, kuwa na uwezo angalau kidogo wa kujua lugha ya Kiarabu. Na nyingine ni hifdhul Qur'an al-Karim, ambapo sisi tunao wataalamu zetu pale, kina Sheikh Asa, kina Sheikh Abdul Mannan, kina Sheikh Tungunya, tunao hapa, tumewaita leo pia wawepo kwa sababu watahusika katika jambo hili. Hili ni jambo lina wenyewe, na wenyewe tumeshawaleta, wako hapo, wamesikia. Kuna mambo ya hifdhul Qur'an al-Karim kamilan, ikiwa mtu anaweza kusoma kuhifadhi msafu mzima, au ma tayassara minhu, au angalau kidogo tu alichonacho katika kuhifadhi. Na kipindi hicho akiwa kule chuoni atakuwa anaendelea yule ambaye kahifadhi kidogo kuendelea kuhifadhi zaidi. Kutakuwa na utaratibu huo, ndio inavyosema hii. Na kutakuwa na angalau mtu ajue elimu ya sheria, al-ilmamu bidharuri min al-ulumi shar'iyya, elimu ya mambo ya sheria haya ya Kiislamu, au angalau ni muhimu sana kuwa anajua. Hizi ni katika jumla sharti ambazo ziko, na mengine ambayo yatazungumzwa siku ambayo wakina Sheikh Musa.